Ni rahisi kidogo, ila kina ugumu kidogo. Badiliko lilitoka wapi? Badiliko lilitoka wapi? Hapo ndipo kwenye swali kubwa, kwamba kama yote tumeyaona ya kwamba Mungu aliweka siku moja akasema hiyo nimeihifadhi. Mnakumbuka jana tulivyokuwa tunaangalia somo hili tukaona kwamba kuna maeneo ambayo watu wanaruhusiwa kutumia kucheza, kufanya nini, lakini kuna baadhi ya maeneo hata kiserikali unaambiwa yamehifadhiwa. Unakumbuka ile kanuni ya jana eh? Mahali hapo pamehifadhiwa. Leo hii hata kama ukisikia sikia kidogo kwamba kuna wakati watu wamevamia viwanja, unaambia amevamia kiwanja ambacho kimehifadhiwa kwa ajili ya jambo fulani. Kwa hiyo kumbe Mungu kuna wakati na yeye pia ameweka siku fulani, yani siku moja hii akasema hii ndiyo ya kwangu, imehifadhiwa. Badiliko hasa lilitoka wapi? Badiliko lilitoka wapi? Hilo ndilo swali la kujiuliza, kwamba badiliko hivi lilitoka wapi? Badiliko lilitoka wapi? Ndio swali kubwa sana. Badiliko lilitoka wapi? Ngoja tuangalie kidogo, turekebishiwe PowerPoint yetu, twende tuangalie badiliko lilipotoka. Badiliko lilitoka wapi? Mnakumbuka kwamba zamani kabisa tulikuwa tuna mfumo wa usafiri mwingine ambao ni tofauti kidogo. Kama unakumbuka vizuri, hatukuanza na magari moshi kama tunavyoona gari moshi la kawaida ambayo tumezoea, lakini tulianza na kitu kingine. Tulianza na kutumia wanyama kama njia ya usafiri. Ndivyo sivyo? Watu wakahama kwenye wanyama wakaanza kutumia vitu vingine. Mpaka leo kuna kifaa ambacho kina uwezo wa kukimbia spidi kubwa, kinaitwa rocket. Rocket ni lugha ya kienyeji. Nasema ya kienyeji. Nikisema kienyeji namaanisha hivi. Nisikilize vizuri. Tukiwa wadogo huwa tukiona ndege ambayo inapita kule juu kwa mbali, ambayo imeacha moshi nyuma, tunasema hiyo ni rocket. Hiyo ni lugha ya kilei, ila kwa wanajeshi wanajua sio rocket hiyo. Hiyo ni lugha yetu. Lakini kuna vifaa vinakimbia sana. Lakini badiliko ambayo naongelea sio la usafiri, naongelea badiliko la kiimani. Badiliko hili lilitokea ndani ya makanisa. Yaani ilifikia kiwango makanisa yakaanza kuchuja mafundisho ya Mungu. Makanisa yakaanza kuamua, yakasema hili tubebe, hili tusibebe. Badiliko likaanza kidogo kidogo. Watu wakaanza kubadilisha mfumo wa ibada. Maana kuna swali limekuja, watu wanauliza, nataka nieleweshe vizuri, ikiwa utaratibu ulikuwa ni huu, badiliko limetokea wapi? Kama sabato iko bayana, badiliko limetokea wapi hasa? Naomba leo usikilize kwa makini ili uweze kuelewa. Je, kanisa linapimwa kwa wingi wa watu au kwa ukweli wa mafundisho? Maana leo watu wanasema, hivi mnasema kwamba Mungu atahukumu watu hawa wengi awaokoe wachache tu hao? Kuna message nimetumiwa jana na mtu mmoja. Ananiuliza, hivi nyinyi wa Sabato mko wangapi? Na ambao wanashika Jumapili wako wangapi? Ili huyo Mungu aje kuwahukumu watu ambao ni wengi, eti nyie wachache hawaache. Sera ya Mungu sio wingi. Kama Mungu angeangalia wingi, ile siku ya Nuhu ile asingeangamiza dunia. Maana mabilioni ya watu waliangamia, wakapona watu wangapi? Wanane. Yaani Mungu haangalii namba. Kama Mungu angeangalia namba, nina imani kabisa Sodoma na Gomora isingeangamizwa. Maana siku ile walipona watu wangapi? Watatu. Mungu haangalii wingi. Mungu anaangalia maandiko. Hebu angalia alichokisema Marko 7:9. Anasema nini? Akawaambia, vema mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mambo gani? Mapokeo yenu. Mungu anasema watu wanaacha amri yake, wanakazania mapokeo. Sasa kweli ya kuache mtu namna hiyo? Kama unahitaji kusimama katika kweli yote, fuata Biblia na Biblia peke yake. Timotheo wa pili 2:15 anasema jitahidi, kwenye mabano soma, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Nisikilize vizuri hapa. Jitahidi, soma. Kila unachokiamini wewe, kila ambacho umeambiwa ukiamini katika dini yako, Jambo la kwanza kujiuliza, kinapelekana na maandiko au la? Kama unachokiamini ni kinyume na maandiko, na kushauri leo fuata maandiko. Tuangalie tulivyoumbwa mwanzoni kabisa. Na washukuru waimbaji wa Sauti ya Nyikani, wanasema watu wameleta uongo ya kwamba si tulikuwa watu gani? Sokwe. Baada ya sokwe tena mmeanzia kwenye sokwe wenyewe. Mngeanzia kule mbali kabisa kwenye manyani. Wanasema tulianzia huko tukaenda tukaenda. Alafu wanakubana vizuri kabisa jamaa, wanakuambia ukitaka ujue kwamba wewe ulikuwa na mkia, jishike hapa mgongoni, utaona mkia ulipokatika. Na kweli ukishika hivi unaweza kusema kweli ulikatikia hapo. Wamedanganya wewe. Lakini ukweli uko hivi. Nilisema hivi jana, narudia tena. Kwa nini Mungu anakazania watu washike Sabato? Ni kumtangaza Mungu kama muumbaji, lakini pia inatangaza kwamba binadamu aliumbwa na Mungu, hakuibuka. Kwa maana kwa siku sita Mungu aliumba mbingu na nini? Na Biblia iko bayana, binadamu aliumbwa siku ya ngapi? Siku ya sita. Alafu ya saba Mungu akapumzika. Mwanzo 2:2 na fungu la 3 pia. Mwanzo sura ya 2 fungu la 2 na la 3 anasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akafanya nini? Mungu akaibarikia siku ya ngapi? Mungu akaibarikia siku ya ngapi? Mungu akaibarikia siku ya 4. Mungu akabarikia siku ya kwanza. Mungu akabarikia siku ya 3. Mungu akabariki siku ya saba. Sasa ukileta ubishi, ubishe wewe, ila Mungu amesema ya saba.
Amina.
Badiliko litoka wapi? Hebu tuendelee kidogo. Kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Mnakumbuka tulisema Sabato ni kati ya amri 10 za Mungu ambazo Mungu aliandika mwenyewe kwa kidole chake akampa Musa. Kutoka 20 fungu la 8 hadi la 10. Naamini hata kichwani tumelikariri hilo. Uongo kweli? Hebu tujaribu kulikariri tena. 1, 2, 3. Twende.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Aha.
Siku sita fanya kazi.
Aha.
Utende mambo yako yote.
Ndiyo.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya nani?
Ya Bwana Mungu wako.
Ya Wayahudi.
Ya Bwana Mungu wako.
Ya Wasabato.
Ya Bwana Mungu wako.
Hivi kumbe Sabato ni ya Bwana Mungu wako. Ezekieli 20:12 anasema, tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Mungu alitoa sabato kama ishara ya utakaso. Tunakumbuka Yesu naye pia alipumzika siku ya sabato. Marko 2:27 Yesu alitoa majibu haya: sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya sabato. Kama wewe ni mwanadamu, sabato ni kwa ajili yako pia. Kama wewe ni mnyama, sabato haikuhusu sana, ni kidogo. Unasema ni kidogo kwa sababu gani? Nakwambia ukidogo wake kidogo haikuhusu, maana kama we ni mnyama, sabato itakuhusu endapo unakaa kwa mwanadamu. Ngoja nielezee kidogo. Si alisema siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala nani wala mjakazi wala mtumwa wako wala mnyama wako wa nini. Kwa hiyo yule mnyama ambaye anakaa kwa huyu binadamu ndiye siku ya sabato anapumzika, ila mnyama pori sabato haimuhusu. Kwa hiyo kama we ni binadamu, sabato ni ya kwako. Haleluya. Maana sema ilitengenezwa kwa ajili ya nani? Ya mwanadamu. Hivyo ndivyo ilivyo, huwezi kukwepa. Sikia kashairi haka nakapenda, nilishakasema sema sana, leo nakarudia tena. Aka shairi haka ni kazuri sana, kalitungwa na mwana matengenezo wa zamani sana. Wengi wanasema huenda ni Martin Luther, na kanukuu kidogo.
Anauliza swali, Biblia inasema nini? Biblia iliyobarikiwa kwangu. Mafundisho ya wanadamu mara nyingi yanipotosha, bali Biblia inasema nini? Biblia iliyobarikiwa kwangu. Hili swali langu peke yake, Biblia inasema nini? Biblia iliyobarikiwa kwangu. Haleluya. Wana matengenezo alisema mambo ya wanadamu hatutaki. Tukisikia ya watu tunauliza Biblia inasema nini? Hata wewe leo ambao unanisikiliza na kunitazama, ukiona kuna mambo ambayo huelewi, swali la kwanza uliza, Biblia inasema nini? Umepewa uchaguzi. Ni rahisi namna hiyo. Umepewa uchaguzi wa kuchagua wewe mwenyewe tu, uzima na mauti. Unajua hata ninavyoongea hivi, ukweli unaingia kwenye akili yako, ukweli unaingia kwenye mawazo yako, maana natumia Biblia na umeona vizuri. Lakini kuna saa unafikiri nifuate au nisifuate, niende au nisiende. Ikishafika hapo ni malaika wawili wanachuana. Upande huu kuna malaika mwovu, upande huu kuna malaika wa Mungu. Wako hapo wawili. Malaika wa Mungu anakuambia fuata ulichoambiwa. Huyu mwovu anakuambia utaachaje dini ya baba yako? Habari ya kwako. Dini ya nani? Ya baba. Anakuambia hata hivyo watu watakucheka. Eti na wewe siku ya Sabato unaenda kanisani, wewe msomi kama wewe. Swali la kujiuliza, Biblia inasema nini? Hicho ndio kitu cha msingi na si vinginevyo. Kama ukiamua kukaa na kutafakari vizuri, utagundua kwamba kile ambacho Biblia inasema ni Mungu mwenyewe amesema. Haleluya. Tangu zamani zote historia iko bayana kabisa. Wakristo wa kwanza wote walishika Sabato. Haleluya. Kama kuna zawadi Mungu alitupatia ilikuwa ni Sabato. Nimesema kama kuna zawadi ilikuwa ni Sabato. Badiliko limetoka wapi? Hilo ndilo swali. Danieli 7 fungu la 2 na la 3 anasema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, natazama hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa, ndipo wanyama wakubwa wangapi? Wanne wakatoka baharini, wote wa namna mbalimbali. Huyu ni nabii usiku, anasema alikuwa amelala, akaona maono, akaonyeshwa unabii. Anasema upepo ulivuma na wakatokea wanyama wanne wa aina tofauti. Mnakumbuka tuliangalia huyu nabii pia alitafsiri ndoto ya mfalme ambaye aliona sanamu yenye madini ya aina tofauti, na tukaona kwamba kila aina ya madini ilikuwa inasimama badala ya ufalme fulani. Kumbuka vizuri, madini kichwani ilikuwa ni madini gani? Dhahabu, ambayo tuliona ulikuwa utawala gani? Wa Babel. Twende vizuri tuangalie mwongozo wa kiunabii, namna ya kutafsiri unabii. Kuna vigezo gani uviangalie? Ukiona unabii unataja habari ya bahari, inamaanisha watu wengi. Utakuta kwenye Ufunuo 17 fungu la 15. Ukiona unabii unasema upepo, unamaanisha vita. Utapata kwenye Yeremia 49, 36 na 37. Ukiona unabii unasema wanyama, unamaanisha falme. Utaona kwenye Danieli 7:17. Huo ndio ufunguo wa kujua unabii. Ukishaona huo ufunguo sasa, kote tunakoenda kuangalia unabii, kumbuka vitu vya msingi hivi. Bahari ni nini? Watu wengi. Upepo ni nini? Wanyama ni nini? Ni falme. Ukishajua hivyo, tunakwenda kwa urahisi kabisa. Tuangalie historia ya kanisa la Kikristo jinsi lilivyokuwa. Kanisa la Kikristo lilipitia historia ngumu sana, tutaiona vizuri hapo baadaye. Tuangalie wanyama hawa. Danieli 7 fungu la 4 anasema wa kwanza alikuwa kama nani? Kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya, akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa nini? Wa kibinadamu. Huyu mnyama anafanana na simba, lakini anasema ana mabawa.
Huyo ndiye wa kwanza. Ukiangalia vizuri ni yupi huyu? Ni utawala wa Babel. Ulitawala mwaka wa 605 mpaka mwaka wa 539 kabla ya kuzaliwa Kristo. Kwa lugha nyingine, mnyama simba wakati wake umefanya nini? Ulishapita. Twende mbele kidogo. Wa pili naye akaonekana mnyama mwingine, dubu. Fungu la 5. Na tazama mnyama mwingine wa pili kama dubu, naye aliinuliwa upande mmoja, na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake katika meno yake. Wakamwambia mnyama huyo hivi, inuka ule nyama tele. Nione kama mnanifuatilia vizuri. Tulisema kiunabii mnyama ni nini? Kwa hiyo kumbe tunaongelea ufalme ambao unafanana na dubu. Angalia na ile sanamu yetu vizuri. Baada ya utawala wa Babel, tukafuata katika kifua cha ile sanamu, ilikuwa ni madini gani kwenye kifua? Ilikuwa shaba, eh? Kumbuka vizuri. Kiuno kilikuwa ni nini? Shaba. Na miguu hapa ilikuwa ni nini? Aha. Jamani, hata rangi haisemi. Ilikuwa ni utawala gani? Umedi na nini? Na Uajemi. Na huu nao ulitawala mwaka wa 539 mpaka 331 kabla ya kuzaliwa nani? Kristo. Twende mbele kidogo, tusonge mbele kidogo. Utawala wa Umedi na Uajemi ulitawala maeneo ya Lydia, ulishuka mpaka Misri, ukaja Libya kwetu mpaka Afrika, walitawala hawa watu. Baadaye akaona mnyama mwingine, yeye alikuwa anafanana na chui, lakini chui wa ajabu. Fungu la 6, kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa mangapi? Manne, kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka. Tukumbuke vizuri ule utawala. Baada ya Umedi na Uajemi ukafuata utawala gani ambao ulikuwa ni kiuno? Ugiriki au Uyunani, mwaka wa 331 mpaka mwaka wa 168 kabla ya kuzaliwa Kristo. Tusonge mbele kidogo tuone habari ya mnyama mwingine. Huyu mwingine ni wa kutisha na ni wa ajabu sana. Fungu la 7, baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo namna gani? Wote wamesifiwa, lakini huyu kasifiwa zaidi. Tumrudie kidogo habari zake. Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama mnyama wa nne mwenye kufanya nini? Mwenye kitu gani tena? Nguvu. Na mwenye nini? Tena sio uwezo kidogo, uwezo namna gani? Mwingi. Huyu ni wa ajabu sana, hebu tumuone. Naye alikuwa na meno ya nini? Ndugu yangu, hivi ukimuona utasimama? Meno yake ni chuma. Alafu anaongezea anasema makubwa namna gani?
Sana.
Sio makubwa, ila makubwa
sana.
Alikula na kuvunja vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Yaani ukisikia hiyo habari kwamba ye anakula alafu anavunja vunja vipande alafu mabaki anakanyaga, sifa yake hapo nyuma unasema anastahili, huyu ni mbabe. Jamani, si mmemsikia tu alivyo? Yaani ana uwezo mwingi, yaani yeye ni jeuri. Akila wenzake huenda wakila wanaachia wengine, yeye akila mabaki anafanya nini? Mwingine asile. Mnyama gani huyu? Anasema na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe ngapi? Aha, hebu nikukumbushe kidogo. Mnakumbuka kwenye ile sanamu ile? Mnakumbuka ile sanamu eh? Miguu yake ilikuwa miguu ya nini? Miguu ya nini? Na huyu mnyama naye ana meno ya nini? Aha, mnakumbuka ile sanamu, kama ni sanamu kwenye miguu yake, miguuni kuna vidole vingapi?
10. Na mnyama naye ana pembe ngapi? Mmeona mfanano wake jinsi alivyo, unagundua ni yule yule, ni utawala wa Kirumi. Ulitawala lini? Mwaka wa 168 kabla ya kuzaliwa Kristo mpaka mwaka wa 476 baada ya Kristo. Umeona alivyo mbabe? Yaani ametawala kabla ya Yesu mpaka baada ya. Huyu ni mbabe kweli kweli. Tuone habari zake. Fungu la 24 Danieli 7. Na habari za zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme wangapi? Wataondoka wafalme 10. Kumbuka vizuri, utawala huu ulitawala kwa muda mrefu sana, lakini nasema wataibuka wafalme wengine 10. Sasa hebu tuangalie wafalme 10 ambao walikuwepo na walitolewa wengine, wengine bado wapo. Walitokana na ile pembe ile, walitokana na ile miguu, walitokana na yule mnyama, vile vichwa. Wa kwanza, kuna watu walikuwa wanaitwa Alamani. Alamani ndio leo tunawaita Wajerumani. Tuko sawa? Kuna watu walikuwa wanaitwa Burgundian, ndio leo tunawaita Waswiss. Kuna watu wanaitwa Franks, ndio leo tunawaita Wafaransa. Kuna Lombards, ndio Waitaliano. Kuna Saxons, ndio Waingereza. Kuna Suevi, ndio Wareno. Kuna Visigoths, ndio Wahispania. Hasa kuna wengine wako chini hapo nimeweka Heruli, Vandals na Ostrogoths. Hawa waliondolewa. Utaona unabii unasema kuna pembe moja iliibuka ikang'oa pembe ngapi? Tatu. Au waling'olewa kabisa, hawakuwepo. Kwa hiyo kumbe baadhi ya tawala hizi mpaka leo zinatawala. Nimesema utawala wa Kirumi ulitawala mpaka wakati wa Yesu. Danieli 7:8 anasema, nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa namna gani? Ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zilifanya nini? Mnakumbuka nilisema wengine wote wapo isipokuwa tu wale watatu walifanya nini? Waling'olewa. Na hii pembe moja ambayo iliibuka ndogo, na hii ndogo ni ajabu sana. Hebu angalia vizuri. Na tazama fungu la 8. Na tazama katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha hao wafalme watatu. Ili tuweze kumjua ni nani, tuangalie sifa zake na kazi aliyofanya ya kuangusha wafalme wengine watatu. Utawala ambao ulikuja ukaangusha wafalme wengine watatu, tutawajuaje? Tuangalie pembe ndogo na mamlaka yake. Namba 1, ili uijue, iliinuka kati ya pembe 10. Kwa lugha nyingine, ilitoka katika utawala wa Kirumi. Ukishajua hiyo vizuri tu, unaanza kuelewa unabii unavyotiririka vizuri. Nianze sehemu ya kwanza kama tuko pamoja, ili kuitambua. Sifa ya kwanza, iliinuka kati ya pembe ngapi? Kwa lugha nyingine, ilitoka katika utawala gani? Utawala wa Kirumi. Mpaka hapo tuko sawa? Nauliza. Haya, twende vizuri. Tuiangalie hii pembe jinsi ilivyokuwa sasa. Sifa ya pili. Tuangalie sifa ya pili. Namba 2. Iliinukia baada ya pembe 10, baada ya Urumi kusambaratika. Ili uweze kuijua hii pembe, utaona kwamba baada ya Urumi kusambaratika ndipo ikaibuka. Tuende sifa ya tatu. Anasema tofauti na pembe zile 10, sio tu ina nguvu za kisiasa, bali ina nguvu za nini? Za kidini. Ili uweze kuijua hiyo pembe, huo utawala, utakuta kuna nguvu za kidini ndani yake. 4, ilipindua falme tatu. Kwa lugha nyingine, ina uwezo wa kivita. Namba 5, ina macho kama macho ya mwanadamu. Hiyo ni ishara ya kipaji cha hekima au akili. Sasa tunaanza kuingia kwenye historia sasa. Habari za kwenu? Tuko pamoja? Ili tuweze kuitambua vizuri. Ni pembe gani hii? Ni utawala gani huu ambao baada ya ile Rumi ile ya kiserikali ilipoondoka Ndipo utawala huu ukaibuka. Ni utawala gani? Kuna kitabu kinaitwa The Monumental History of Christianity, ukurasa wa 42 na 43, nina nukuu. Kutoka katika masalio ya ufalme wa Kirumi, taratibu taratibu kulitokea namna nyingine ya mataifa ambayo yalimwangalia Papa kama kiungo chao kikuu. Narudia tena maelezo ili uijue hii pembe ndogo ambayo imeng'oa wafalme watatu ina sifa za kisiasa na sifa za nini? Za kidini. Kile kitabu na nukuu tena ukurasa wa 42 na 43. Kutoka katika masalia ya ufalme wa Kirumi, taratibu kulitokea namna nyingine ya mataifa ambayo yalimwangalia Papa kama kiungo chao kikuu. Kwa hiyo kulitokea nafsi ambayo sio tu mpya, lakini ilikuwa tofauti na ile ya awali. Sikiliza vizuri. Baada ya Rumi kusambaratika hii ya kiserikali, Rumi iliyokuja kutawala baadaye ilikuwa ni Rumi ya kidini. Na anasema iko tofauti na nyingine. Nyingine zilikuwa hazina mambo ya Ukristo. Hii inayokuja kutawala ina Ukristo ndani yake. Kumbuka anasema ile pembe ilikuwa na kitu gani? Alafu ilikuwa na nini? Eh? Eh? Au turudi kule tena mwanzo. Kumbuka vizuri. Eh? Aha. Ngoja, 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 ngoja. Maana unajua tena hii tabu ya watu hii. Baadaye asije akasema sasa mchungaji umetuchukua spidi sana. Twende tu vizuri. Iliinuka kati ya pembe 10, kwa lugha nyingine ilitoka Rumi. Tuko sawa mpaka hapo? Namba 2, iliinukia baada ya pembe 10, yani baada ya Urumi kusambaratika. Tuko sawa? Tofauti na pembe zile 10, sio tu ina nguvu za kisiasa, bali ina nguvu za nini? Za kidini. Ilipindua falme tatu, ina uwezo wa kivita. Ina macho kama nani? Ishara ya kipaji na hekima au akili. Hivi kumbe hii nguvu ya kidini ambayo ni nguvu ya kidini iliyochangamana na Ukristo na upagani pagani ndani yake, anasema ina hekima kubwa sana. Twende mbele kidogo. Danieli 7:25. Tunaona habari ya maneno yake sasa. Sasa kama ana maneno si ana mdomo? Eh? Eh? Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na nini? Tunaanza kujua badiliko limetoka wapi sasa. Kumbe ni nguvu iliibuka ambayo ilikuwa na nguvu za kidini na kiserikali ndani yake, ndiyo iliyobadili majira na nini? Na sheria. Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Huko sitaenda sana kwa sasa, nianze kukuchokoza tu akili yako kidogo, unanisikiliza na kunitazama. Saa yako ikiwa imeandika 6, wewe unasema ni saa ngapi? Saa 12 eh? Hivi kweli na akili yako yote na shule ulioenda, 6 ni 12 eh? Ikiwa imeandika 5, jamani, mwalimu wa hesabu alifanya kazi nzuri kwako kweli, kwamba alikufundisha 5 ni 11. Ataazimu kubadili majira na nini? Biblia iko bayana kabisa, inasema mtaishika hiyo sabato jua linapozama hadi linapozama. Alipokuja huyu bwana akasema ni saa 6 ya usiku mpaka leo. Yani inachekesha kweli kweli. Mwaka mpya huko mbele yetu nakuja. Mwaka mpya ulishaingia tangu jua lilipozama. Eti watu wanakuja kushangilia saa 6. Yaani hata malaika wanashangaa, hivi watu wanapiga kelele za nini mwaka mpya? Si ulishaingia zamani. Jua likizama tu siku ishabadilika. Huyu ataazimu kubadili majira na sheria. Mitume walijua kwamba hii habari inakuja, wakatoa onyo.
Matendo 20, 28, 29 na 30 anasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Yaani manabii walitabiri kwamba wakishaondoka tu matapeli wa dini wataanza kuingia. Ni kweli. Mitume walipoondoka pakaanza kuingia taratibu za ajabu za kidini, na uongo ukaanza kuingia kwenye Ukristo, upagani ukaanza kuingia kwenye Ukristo. Cha ajabu ni hiki, wale wote waliopinga huu upagani wengi waliteswa, wengi waliuawa. Kama unavyoona hapo, kwa wale ambao mnaona moja kwa moja, hiyo ni picha ilichorwa ya mtu anaitwa Jerome. Aliuawa kwa kuchomwa moto. Na nguvu gani? Na ile nguvu ambayo ilikuwa imechanganya dini, yani Ukristo na upagani. Watu waliteswa wengi sana. Kuna kitabu kinaitwa Ancient Church, ukurasa wa 6 na wa 7, nina nukuu. Katika kipindi cha kati ya siku za mitume na kubatizwa kwa Konstantino, mila na desturi ambazo Paulo au Petro walikuwa hawajawahi kuzisikia ziliingizwa kimya kimya na kuanza kutumika, na ikadaiwa kuwa ngazi za kidini. Nimenukuu kitabu tu. Anasema hapo katikati, katikati ya mitume na huyu Konstantino anapoongoka, zile mila zikaanza kuingizwa kidogo kidogo, zikaingizwa kidogo kidogo. Anasema hizi ni mila ambazo ni mila za kipagani. Twende mbele kidogo tuone jinsi ambavyo ziliingia angalau. Kumbuka andiko linasema naye ataazimu kubadili majira na nini. Taratibu kanisa likaanza kuingiza zile mila za kipagani, zikaingizwa ndani. Kitabu kingine kinaitwa The Faith of Our Fathers, ukurasa wa 89, kimeandikwa na James Cardinal Gibbons. Anasema, nami namnukuu, unaweza kusoma Biblia kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo na hutapata mstari hata mmoja unaoadhimisha kutakaswa kwa Jumapili. Huyo ni kardinali wa dini hiyo, sio mimi nimesema, nimenukuu tu. Naendelea. Biblia inaamuru kuabudu siku ya Jumamosi.
Amina.
Huyo sio msabato. Katekisimo ya Waumini imeandikwa na Peter ya mwaka 1977 ukurasa wa 50. Nina nukuu. Swali, siku ya Sabato ni ipi? Jibu, Jumamosi ni siku ya Sabato.
Amen.
Yaani nimenukuu tu na nitanukuu kwingine tena, twende vizuri. Naendelea. Swali, kwa nini tunaabudu Jumapili badala ya Jumamosi? Jibu, kwa sababu kanisa la Katoliki lilihamisha utukufu kutoka Jumamosi kwenda Jumapili. Sio mimi, nimenukuu Katekisimu. Katekisimu ya Waumini mwaka 1977 ukurasa wa 50, mwandishi ni Peter. Haya, nakuja tena kwenye kitu kinaitwa Catholic Encyclopedia. Ni kitabu kizuri, ni kama kamusi ya Kikatoliki. Kitabu cha 4 ukurasa wa 153, nina nukuu. Kanisa baada ya kubadilisha siku ya kupumzika kutoka Sabato ya Kiyahudi au siku ya saba ya juma kwenda siku ya kwanza, wakafanya amri ya tatu kuonyesha Jumapili itunzwe na iwe siku takatifu kama siku ya Bwana. Mnakumbuka anasema naye ataazimu kubadili majira. Kwa hiyo tumeona kabisa anakubali mwenyewe aliyebadili, anasema mimi ndiye niliyebadili, wala hakatai, anaweka bayana kabisa. Na nukuu kitabu kingine tena haraka haraka. Haya, kitabu kile pale kimeandikwa na mtu anaitwa Carl Kinting, kinaitwa Ukatoliki na Itikadi Kali, Cha mwaka 1988 ukurasa wa 38, na nukuu, narudia tena, na nukuu, sio maneno yangu. Walokole wanakutana na kuabudu Jumapili, huku hakuna ushahidi katika Biblia kwamba Jumapili ilifanywa kuwa siku ya kuabudu. Sabato ya Kiyahudi au siku ya kupumzika ilikuwa Jumamosi. Kanisa Katoliki ndilo lililoamua Jumapili iwe siku ya kuabudu kwa Wakristo ili kuadhimisha kufufuka kwa Yesu. Mwisho wa kunukuu. Naomba nihame kidogo angalau kwa sababu ya muda wangu, nichukue kitabu kingine tena. Hiki nimebeba kiko hapa. Hii kitabu ukitazame tu vizuri utaikuta kwenye maduka kinauzwa. Naamini ya kwamba mmekiona vizuri kitabu hicho. Nakaribia kukinukuu, ila nitaomba ruhusa ya kubadilisha kisemeo ili ninukuu vizuri. Asante. Haya, ngoja tuone kitabu kwa haraka haraka. Tumekionyesha lakini hatujakisema, kwa hiyo wanaotusikiliza huenda wasijue ni kitabu gani. Kinaitwa Katekisimo ya Kanisa Katoliki. Kitabu hiki kimechapishwa na Paulin's Publication Africa. Ndio waliochapa kitabu hiki. Kwa hiyo kiko vizuri tu. Alafu kitabu hiki nirudie tena pale, ni shirika maarufu sana, Paulin's Publication Africa. Katekisimo ya Kanisa Katoliki. Ndio nakwenda kuinukuu vizuri. Sasa twende moja kwa moja tuangalie ukurasa ule wa 483. 483. Sauti ya Nyikani watanihurumia leo, nichukue tu muda wao kidogo ili kutoa ushahidi wa kina. Waangalie vizuri hicho kitabu, ukurasa wa 483, nami ninaanza kunukuu. Pale juu kabisa amesema siku ya Sabato. Anasema amri ya tatu ya dekalojia ya kumbusha utakatifu wa Sabato, siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Haleluya. Naenda kipengele cha kipengele namba 2171, 2171 kiko hapa na tumekipigia mstari kabisa. Anasema Mungu alimkabidhi Israeli Sabato ili aishike kama ishara ya agano la milele. Sabato ni kwa ajili ya Bwana na imetengwa kitakatifu kwa ajili ya kumsifu Mungu, kazi yake ya uumbaji na matendo yake ya wokovu kwa Waisraeli. Naenda kipengele kingine kiko chini kabisa ni 2173 na nukuu. Injili inataja matukio mengi ambamo Yesu alilaumiwa kuvunja sheria ya Sabato, lakini Yesu kamwe hakuvunja utakatifu wa siku hii. Yeye kwa mamlaka anaipa sheria hii maelezo thabiti. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Kwa huruma Kristo anahalalisha siku ya Sabato kutenda mema kuliko mabaya, kuponya roho kuliko kuiua. Sabato ni siku ya Bwana wa huruma na ya kumheshimu Mungu. Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Mwisho wa kunukuu. Mwisho wa kunukuu. Twende kidogo, siku ya Bwana ni kipengele kingine, ni 2174. Yesu alifufuka kutoka wafu siku ya kwanza ya juma. Na kwa sababu ni siku ya kwanza, siku ya ufufuko wa Kristo, ufufuko wa Kristo ya kukumbusha uumbaji wa kwanza, kwa sababu siku ya asema, kwa sababu ni siku ya nane inayofuata Sabato. Umeisikia vizuri mkanganyo eh? Hujasikia? Eti Jumapili ni siku ya ngapi? Ya nane. Kwa hiyo eti kuna siku nane. Nimenukuu tu. Ni ishara ya uumbaji mpya ulioanzishwa na ufufuko wa Kristo. Kwa Wakristo hii imekuwa ni siku ya kwanza ya siku zote, sikukuu ya kwanza, sikukuu ya sikukuu zote, siku ya Bwana. Kwa Wakristo eh? Ina maana ameamua yeye mwenyewe.
Nimemaliza, naenda kitabu kingine tena. Sauti ya Nyikani, mnisamehe. Kitabu hiki tena kinaitwa Mungu na Wanadamu. Mungu na Wanadamu. Nafungua ndani kile kitabu chetu ndani kabisa, Mungu na Wanadamu. Mungu na Wanadamu ni kitabu cha dini Katoliki. Kimeandikwa, jamani, na nukuu tu. Toleo la pili. Kimechapwa na nani? Kimechapwa na Ndanda Mission Press. Ndanda iko Morogoro? Iko Mtwara, eh? Na Benedictine Publications Ndanda mwaka 1988. Nina nukuu. Hiki nacho sio cha kwetu, na nukuu tu. Angalia vizuri. Amri ya tatu ya Mungu. Amesema amri ya tatu ya nani?
Ya Mungu.
Basi naanza ukurasa wa 72. Anasema katika amri ya tatu ya Mungu tumeamriwa nini? Katika amri ya tatu ya Mungu tumeamriwa kuishika kitakatifu siku ya Mungu. Siku ya saba Mungu akapumzika, akaibariki siku hiyo, akaifanya takatifu. 2. Siku ya Mungu kwa Wakristu ni siku gani? Anasema siku ya Mungu kwa Wakristu ni siku ya Dominika, Jumapili. Tuko sawa eh? Jamani, nimesema na nukuu. Haya, swali likaja pale, Sabato. Anasema na nukuu kitabu hicho hicho, Wayahudi walishika kitakatifu siku ya Sabato, ndiyo siku ya saba ya kila juma, yaani Jumamosi. Naendelea kunukuu. Dominika, toka wakati wa mitume Wakristo huishika kitakatifu siku ya Dominika, ndiyo siku ya kwanza ya kila juma, kwa kuwa Yesu alifufuka siku ya Dominika. Haya, naendelea. Dominika maana yake sikukuu ya Bwana, Jumapili. Kwa Waislamu, na nukuu, narudia, na nukuu, sio maneno yangu. Kwa Waislamu siku ya kwanza ya kila juma ni Jumamosi, na siku ya saba ni Ijumaa, ndiyo sikukuu yao. Kwa kuwa Waislamu walifika zamani katika nchi hii, waliyatunga majina ya siku za juma. Umesikia vizuri? Naendelea kunukuu. Nasi tumezoea majina yao, lakini kwa kweli Jumapili, yani Dominika, ni siku yetu ya kwanza ya kila juma, na Jumamosi ni, anasema ni Jumamosi ni kwetu siku ya saba. Jamani, sasa mimi sijui nifanyeje sasa. Hiki ni kitabu cha kwao. Ushauri wangu leo, fanya uamuzi wa mwenyewe. Ikiwa ukweli tumeweka bayana namna hii, ni kitu gani kinakuzuia usibatizwe? Ni saa ya kukubali ubatizo sasa. Ninaomba wale wote ambao wanasema tuko tayari kumpokea Yesu, naomba usimame mahali ulipo. Unasema niko tayari kumpokea Yesu, niko tayari kumpokea Yesu na kufuata ukweli kama ulivyo, naomba usimame. Niko tayari, niko tayari. Naomba usimame mahali ulipo. Tunakwenda kuomba sasa. Tunakwenda kuomba sasa. Kumbuka namba yetu ni 0654 600 128. Tuma ujumbe wako tukuelekeze mahali pa ubatizo. Tuombe. Baba na Mungu wetu mtakatifu, tumeweka ukweli mbele ya watu wako, tumefungua vitabu vyote nao wameona. Ninaomba kila ambaye ameamua kuufuata ukweli ukampe nguvu ya ushindi.